Na katika kipindi cha leo tutazungumza na mwanasiasa kwa sababu tumefahamiana naye katika siasa, lakini huyu ni mchumi na mjasiriamali Thomas Munishi. Yeye alikuwa ni miongoni mwa makandideti au wagombea au alikuwa akiwania kugombea ubunge katika jimbo la Arusha mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Pamoja na kwamba kura hazikutosha, tutazungumza naye kwa umakini zaidi kuhusiana na kwamba sera ambazo alikuwa anazinadi nazo zitakuwa zimekufa. Lakini mtaalamu huyu amejikita pia katika biashara ya madini, na kwa kanda yetu ya kaskazini Arusha na Manyara, biashara kubwa imekuwa ni biashara ya madini. Tutaangalia ni kwa jinsi gani sekta ya madini ikitumiwa vizuri inaweza kuboresha swala zima la ajira ama kutatua tatizo la ajira ambayo limekuwa ni kilio cha vijana na wananchi wengi wa kanda ya kaskazini hususan mkoani Arusha. Jina langu naitwa Hamza Kalmera, tuwe sote kuanzia mwanzo hadi mwisho wa Hatua kwa Hatua. Karibu sana. Kama nilivyokutambulisha mtazamaji, ni kwamba mgeni wangu wa siku ya leo ni Thomas Munisi. Bila shaka Munisi.
Ndio.
Maana kuna Munishi na Munisi.
Ni Munisi.
Karibu sana katika kipindi.
Asante sana.
Huyu tumefahamiana naye katika masuala ya kisiasa, lakini katika kipindi cha Hatua kwa Hatua kwa siku hii ya leo tutajadili masuala mengi kuhusiana na masuala ya kiuchumi na kijamii, lakini pia tutaangalia kwamba wanasiasa wakishanadi sera zao, kama wasipopata nafasi ndio wanakaa nazo kwenye briefcase au wanaendelea kuzifanyia kazi. Thomas Munisi, uzoefu wako kwenye siasa ukoje? Tumekuona safari hii, lakini hatujajua kwamba je, kuna wengine walikuwa wamepita katika nafasi mbalimbali za siasa au ulikwenda moja kwa moja katika masuala ya ubunge? Kabla hatujazungumza mengi kuhusiana na masuala haya ya kiuchumi.
Okay. Nafasi yangu ya kisiasa sikuanzia tu nilivyogombea ubunge.
Naam. Mhm.
Nilishakuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya kule Simanjiro 2006.
Mhm. Mhm.
Na pia nimekuwa kada wa chama kwa muda mrefu kidogo, kuanzia nikiwa na miaka 20.
Mhm. Aha.
Kwa hiyo siasa sio kwamba nimekurupuka tu, nimeanza kwa muda kidogo.
Bila shaka tumepata background kidogo ya kisiasa. Tuende moja kwa moja katika swala zima la hali ya kisiasa ilivyokuwa hapa nchini, lakini tuangalie katika jimbo letu la Arusha mjini. Mlikuwa 10 na kadhaa, amepatikana mtu mmoja, na kwa hali halisi ilivyo ya kisiasa, hebu zungumzia swala hilo.
Ni kweli wagombea ndani ya Chama cha Mapinduzi tulikuwa 12. Na hali ya kisiasa jinsi ilivyo ndani ya jimbo la Arusha ina changamoto kubwa. Lakini tunachoshukuru Mungu, wote ambao tuliingia kwenye kinyang'anyiro kupitia Chama cha Mapinduzi, tulifanya siasa za kuheshimiana, tulifanya siasa ambazo sio za matusi, na tulianza vizuri na tulikuwa tunatembea pamoja, gari moja, tunakula pamoja, tunashauriana pamoja. Kwa hiyo niseme tu kwamba tulienda vizuri sana. Kwa hiyo kama unavyojua na ulisikia sehemu zingine, ilitokea wagombea wakawa wanagombana, wengine walipigana, kuna baadhi wamepata majeraha, wengine wameharibiwa mali zao kama ulivyosikia.
Naam. Naam, na wengine tumeshuhudia pia.
Na wengine mmeshuhudia kabisa tena walishapata nyadhifa mbalimbali tu, ni watu ambao naweza kusema ni wakubwa zetu kidogo.
Naam. Aha. Mhm.
Kwa hiyo kimsingi tunashukuru kwamba tulianza vizuri na tumemaliza vizuri. Lakini changamoto ilikuwa ni kubwa kwa sababu vijana tulikuwa wengi,
Mhm.
na kila mmoja alinadi sera zake.
Na siku hizi vijana nao nyota zimekuwa ziking'aa zaidi kwenye siasa, vijana.
Ndio.
Naam.
Ndio.
Aha.
Kila mmoja alikuwa ananadi sera zake, na nafikiri wanachama wa Chama cha Mapinduzi walizipima na walitupigia kura.
Mm.
Kwa hiyo naamini kila mmoja kwa jinsi alivyokuwa ananadi sera zake ndivyo alivyopata kura, idadi ya kura.
Mm.
Kwa hiyo ninachokisema tu ni kwamba
Na kila mtu ameridhika na idadi ya kura alizozipata.
nafikiri kwa sisi mwaka huu tena niseme tu kwamba kwa jimbo la Arusha, wagombea wa jimbo la Arusha tumevunja rekodi.
Mm. Mm.
Tumevunja rekodi kwa sababu hakuna mgombea ambaye baada ya kura zake hazikutosha hakumuunga aliyeteuliwa mkono.
Mhm.
Wote tumekubaliana kwa pamoja kwamba
Maana tumekuwa na wasiwasi mikoa mingine mtu akikura zisipotosha asipoteuliwa anahamia upande wa pili ili atafute nafasi tu ya kugombea ubunge. Lakini katika 12 wote wote umebaki chamani.
ya ni kweli, hiyo ni kweli, na tumeshuhudia mikoa mingine na majimbo mengine wamefanya hivyo.
Wengi kabisa mtu ametemwa kule CCM anaenda chama kingine ili asimamishwe.
Anaenda vyama vingine. Kwa hiyo kwa sisi tumekaa, tumedhamiria kwa pamoja kwamba huyu Mheshimiwa Monaban ambaye mimi huwa ni Mkristo, huwa natumia lugha kwamba yeye ameteuliwa na Mungu. Kwa sababu Biblia inasema kiongozi huwa anateuliwa na Mungu. Sisi wanadamu kazi yetu ni kudhibitisha tu. Kwa hiyo nasema ule mteule aliyeteuliwa na Mungu, sisi tumekubaliana kwamba tutamuunga mkono. Tutamuunga mkono, na hivi ninavyoongea wagombea wenzangu tayari wako jukwaani wanamnadi. Na mimi juzi pia nilikuwa kwenye kata yetu ya Temi na mnadi pia.
Na mnadi pia.
Na nafikiri hata kesho kutwa tutakuwa Kimandolu kule, tutaenda kumnadi.
Sawa sawa.
Tamnadi Mheshimiwa Monaban mbunge, madiwani wote pamoja na Mheshimiwa rais wetu ambaye ni Magufuli.
Mnadi
Sisemee mgombea urais, nasemea rais wetu Mheshimiwa Magufuli, kwa sababu ana vigezo vyote vya kuwa rais wa nchi.
Na ni rais tayari. Inasubiriwa tu inasubiriwa tu tarehe ya kuapishwa.
Yule anasubiri kuapishwa tu. Yeah.
Mtazamaji, Hatua kwa Hatua ndio kipindi kilichopo hewani. Tunazungumzia na Thomas Munisi ambaye yeye alikuwa ni miongoni mwa wale walikuwa wameomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi kugombea ubunge katika jimbo la Arusha mjini, ila ndio hivyo tena, kura hazikutosha au nafasi ilikuwa ni moja na wao walikuwa 12, mmoja amepata nafasi ile. Amezungumza vizuri sana kuhusiana na jinsi gani wameendelea kuunga mkono utaratibu uliotumika na hata mgombea aliyeteuliwa. Bila shaka turudi katika sera. Kila mtu alikuwa na sera na wananchi walivutiwa na sera mbalimbali. Inawezekana kabisa Munisi, wananchi walivutiwa na sera zako, lakini hukupata hiyo nafasi ya kuwa mbunge ili uweze kuzitekeleza. Sasa tuamini kwamba yale mambo ambayo ulikuwa umewaahidi wananchi au ulikuwa unawaambia wananchi utawafanyia ndio yamekufa, au kama utayatekeleza utayatekeleza vipi wakati hukupata uongozi? Yanatekelezeka bado?
Labda kabla sijaenda kwenye sera ambazo nilikuwa ninazinadi, kwanza napenda nitumie fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa wilaya kwa jinsi ambavyo walituongoza na kusimamia vizuri uchaguzi wa ndani, kwa sababu kuna mazingira mengine yalikuwa magumu sana kwa sisi wagombea, lakini kwa namna moja au nyingine mkurugenzi wetu wa uchaguzi alijitahidi sana kutuunganisha pamoja. Kama ilitokea kutokuelewana kati ya mgombea na mgombea, tulikuwa tunakutana jioni, tunakaa, tunaondoa tofauti.
Mlikuwa mnakalishwa, mnaitwa pale, naambiwa hapa mmekwaruzana.
Kwa hiyo kwa hilo namshukuru na nampongeza sana.
Sawa sawa.
Lakini jambo la pili, nitumie fursa hii kuwashukuru sana wana CCM wenzangu, makundi yote, kundi la vijana, makundi ya kina mama, wazee na wanachama wote wa CCM ambao waliniamini na kunipigia kura za kishindo. Na kimsingi ni kweli niwaambie kwamba tulikuwa 12, alikuwa anatakiwa mmoja
Na ilikuwa lazima patikane mmoja.
na ilikuwa lazima apatikane mmoja. Kwa hiyo nitakuwa mwizi wa fadhila nisipotumia fursa hii kuwashukuru wale walionipigia kura, kwa sababu sijatoka mikono mitupu. Nina imani kwamba zile kura walizonipa walikuwa na imani na mimi. Kwa hiyo sasa niwashukuru, nirudie tena kuwashukuru sana na kuwapongeza. Mungu awabariki sana, na niwaeleze tu kwamba niko pamoja na wao. Niko pamoja na wao, tutaendelea kushirikiana nao kukijenga Chama cha Mapinduzi, tutaendelea kushirikiana nao kwa mambo ya kiuchumi na mambo ya kijamii kama vile nilivyokuwa na waahidi kwenye sera zangu. Kwa nawaahidi kwenye sera zangu, sio kwamba zimekufa kama ulivyosema.
Aha.
Sera zangu bado ziko pale pale. Na kama ulihudhuria kwenye mikutano yetu ya kampeni, nilikuwa ninasema kwamba tayari kuanzia mwaka 2005 kama sijakosea, nilikuwa sina wazo kabisa la kugombea ubunge, nilikuwa sina mawazo wala ndoto nilikuwa sina. Lakini tayari ndio, lakini tayari Nilikuwa nimeshaonyesha nia ya kushiriki katika shughuli za kijamii.
Hapa tunazungumzia miaka 10 iliyopita. Aha. Aha.
Kwa mfano shule yetu ya Ingira, shule ya msingi pale Ingira kwenye kata yangu, nilijitolea nikajenga jiko la kisasa pale shuleni kwa sababu watoto walikuwa wanapikiwa nje.
Mm. Ah. Aha. Aha.
Lakini nilivyopita nikakuta ile adha, na mimi pia ni sehemu ya mzazi na ni sehemu ya mwanachama wa TEMI na ni sehemu ya mkazi wa Arusha.
Mm.
Nikachukua lile jukumu mimi binafsi, nikajenga jiko la kisasa la shule ya msingi Ingira na tulikabidhi mwaka 2006, sijui elfu mbili na nakumbuka sijui tulikabidhi mwaka gani, lakini tulikabidhi aliyekuwa mkuu wa wilaya hapa, mheshimiwa nani alikuwa huyo, aliondoka juzi juzi, alikuwa nani?
Mongella.
Mongella. Ehe, tulimkabidhi Mheshimiwa Mongella na afisa elimu wa wilaya na viongozi mbalimbali wa chama na serikali.
Sisi tunaahidi kitu kimoja, tutapita tuone hilo jiko.
Kwa hiyo hilo la kwanza, hilo lilikuwa la kwanza. Nenda pita tu, nenda pita pale utaliona, na sio propaganda, ni ukweli, naongea ukweli kutoka ndani ya nafsi yangu, na viongozi wote wa wilaya wanafahamu, maana tuliwaita kwenye uzinduzi, viongozi wa kata wa CCM na wasio wa CCM, maana kata yetu ilikuwa inaongozwa na Chadema na diwani tulimuita pale kuja kuzindua, nikalikabidhi pale.
Tutapita tulione hilo jiko. Tutaliona. Mm. Mm. Kinabo.
Ehe, mheshimiwa huyo uliomsema.
Mm.
Kwa hiyo linafahamika, hata ukienda mwanafunzi ukimuuliza vipi shule nani jiko liko, anaambiwa liko na lilijengwa na Munisi.
Okay.
Wanafahamu.
Tutafika hapo.
Kwa hiyo hilo la kwanza nilikuwa sijawaza kabisa, lakini la pili mwaka 2012
Hapo ulikuwa hujawaza masuala ya siasa. Mhm. Mhm.
tulikuwa na kazi ya kukusanya kodi za ushuru kwenye jiji la Arusha.
Mhm.
Tulikuwa wakala. Niliajiri vijana zaidi ya 300 nafikiri.
Vijana zaidi ya 500.
Zaidi ya 300 tuliwaajiri pale ya magari kupitia kampuni yangu ya Kilimanjaro Millennium Printers kwenye jimbo la Arusha.
Ushuru wa maegesho? Aha. Ah, okay. Aha.
Vijana zaidi ya 300 tuliwapa ajira pale na tukafanya nao kazi vizuri, na kati ya vijana waliokuwa wanafanya vizuri tulikuwa tunawapa bonus ya toyo.
Mm.
Kwa hiyo tulitoa toyo kama 20 tuliwapa vijana ambao walifanya kazi vizuri.
Mmewakopesha, mmewapa tu zawadi.
Yaani zile tulikuwa tunawapa kama bonus ya kazi, maana unajua vijana wanahitaji ajira.
Eh. Eh.
Sasa baada ya ile tenda kuisha, sasa wale waliokuwa wamefanya vizuri tukawapa 20, pikipiki 20 kwa ajili ya kwenda kufanya biashara.
Mm. Pikipiki hizi. Ya. Na.
Kwa hiyo walikuwa wanaendelea vizuri sana, na haikuishia hapo. Tukapata malalamiko kwao kwamba sometime wanapata ajali, saa ingine wanakodishwa, kumbe watu wanaowakodisha wana nia mbaya, wanatekwa, wanaenda wanaibiwa, wanavamiwa, wanajeruhiwa na nini na kadhalika.
Mm. Mbaya, wizi, wanatekwa. Aha.
Sasa tukafanya utaratibu, nikawakatia bima ya afya, na sio wale 20 tu, wakawa wamejikusanya zaidi ya kila kata nafikiri vijana 30 40, niliwakatia bima ya afya.
Aha.
Akawa anatibiwa dereva bodaboda bure, mke wake bure na watoto wake 4 bure.
Mm. Bure.
Tuliwakatia bima ya afya kupitia kampuni yetu ile.
Hiyo ni huduma za kijamii ulikuwa unazifanya nje ya siasa.
Nilikuwa ninazifanya nje ya siasa kabisa, tuliwakatia bima ya afya.
Mhm.
Kwa hiyo ndugu yangu mwandishi, niseme tu kwamba zile sera zangu bado zipo na bado nitaendelea nikipata nafasi ya kushauri kwenye vyombo husika nitashauri, kwa sababu nilikuwa nawaambia mara nyingi, kwanza kilichonisukuma kugombea ndani ya jimbo la Arusha, wewe mwenyewe ni shahidi, kama umekaa miaka 5 au 6 unajua jimbo la Arusha limekuwa kama vile lilikuwa halina mwakilishi.
Limekuwa hivi kwamba tu
Kwa sababu mwakilishi aliyekuwa hapa ni kweli ni kijana mwenzetu, lakini mi nimepata mashaka labda alidandia siasa, alikuwa hajui siasa maana yake ni nini. Kwa sababu unajua siasa sio ugomvi, siasa sio majungu, sijui unanielewa.
mm.
Siasa sio chuki. Siasa inatakiwa uunganishe watu. Siasa, uhubiri siasa ya kuleta maendeleo, uhubiri siasa ya kuleta uchumi kwenye jimbo na nchi.
Lakini mwenzetu alikuwa anahubiri siasa ya kuleta maandamano na vurugu. Kwani wewe kuanzia uzaliwa ulishawahi kusikia wapi mbunge anasimama anamtukana mkuu wa mkoa, anamtukana mkuu wa wilaya, anamtukana mkurugenzi wa halmashauri, anamtukana RPC, anamtukana OCD? Utafanyaje kazi ya kuleta maendeleo kwenye jimbo lako?
Hilo linakuwa ni gumu
Utafanyaje? Maana kweli unavyoomba na ridhaa kwa wananchi ya nafasi kubwa kama hii ya ubunge, lazima, kwa sababu huwezi tekeleza zile sera zako vizuri, huwezi kuzitekeleza bila kushirikiana na viongozi wengine au niliowataja. Lazima ushirikiane na mkuu wa mkoa, ushirikiane na mkuu wa wilaya, ushirikiane na mkurugenzi, ushirikiane na RPC, OCD pia na nani na baraza la madiwani, ili ufanikishe malengo ya kuleta maendeleo kwenye jimbo lako. Kwa hiyo alichokifanya mwenzetu mimi sikuridhika nacho. Ndio maana mimi binafsi nikaamua kuchukua hatua za kutamka kwamba na mimi ngoja nigombee ubunge, niwakomboe wana wa Arusha, kwa sababu kupitia hizo siasa naita siasa chafu, jimbo la Arusha lilikuwa ni jimbo la kibiashara.
ya kuingia naingia kwenye siasa. Naam. Kwa biashara zimeharibika.
Lilikuwa ni jimbo la kibiashara, na sio na biashara kubwa hapa ni biashara ya utalii na biashara ya madini. Sasa nizungumzie kwanza swala la utalii.
Sawa sawa.
Utalii wa jimbo la Arusha ulikuwa unategemea wageni kutoka nje ya nchi. Wazungu wanakuja na dola, wanakuja kutembelea mbuga zetu za wanyama, wanaacha dola pale, wanalala mahotelini, wanaacha dola. Vijana wetu hawa wale wa kupeleka watalii mlimani nao wanapata ajira.
Wanapata ajira.
Wale wengine wa kwenda kupeleka kuwaongoza watalii porini nao wanapata ajira. Sasa zile vurugu zilivyoanza, biashara ya utalii imekufa. Hakuna mtalii anakuja Arusha. Akitaka kuja Arusha anashukia akitaka kwenda mbuga za wanyama anashuka Dar es Salaam, wanakodi ndege ndogo, wanatoa kule Serengeti, kule Manyara.
Kwa hiyo hapa watalii
Wanaenda kule wanafanya utalii, wanaondokea kule, wanatua Dar es Salaam, wanaenda kwao.
kwa hiyo Arusha watalii tunawaangalia juu kule kwenye mawingu.
Tunaangalia wakipita juu, tofauti na kipindi cha nyuma.
Juu kwa juu. Walikuwa wanatua wazungu wametapakaa huku mjini.
Maana hata hapa Arusha, mkoa wa Arusha tulipoteza mapato ya zaidi ya bilioni 5 kupitia utalii, kwa sababu wale watalii wote walihama Arusha.
Aha.
Hakuna mtalii alikuwa anathubutu kuja Arusha, kwa sababu kila wakiangalia kwenye vyombo vya habari wanaona maandamano, wanaona vurugu. Hata wewe mwenyewe hapo ulipo sasa hivi, kama labda jioni ukishamaliza shughuli zako hizi jioni unatoka kwenda kupata soda mahali fulani, unaweza kwenda mahali ambapo unajua ile baa kabisa watu wanapiganaga, watu wanafanyiana vurugu na nini, unaweza kwenda kunywa soda.
Aha. Hauwezi kwenda. Unasema wapi kuna pametulia,
Sasa je, mzungu ambaye anatoka nchi ya mbali huko ni tajiri mwenye fedha zake anataka kuja kupumzika na watoto wake, akisikia kuna vurugu atakuja?
hawezi kuja.
Hawezi.
Sasa tunakuwa hapo.
Kwa hiyo kimsingi lazima mbunge wa jimbo hili afahamu hayo, ajue hili jimbo mzunguko mkubwa wa fedha unaletwa na utalii.
Aha.
Zile dola zinazokuja hapa, kama kijana wa utalii akipata, ataenda kununua simenti mfuko mmoja, ataenda kununua bati, ataenda kuweka nyumba yake maji, atanunua bomba, atanunua nini, hela zinakuwa zinazunguka.
Zinazunguka.
Hapa Arusha hali ilikuja ikawa ngumu sana. Yaani hata ukiweka nani noti ya shilingi 10,000 ukaiweka alama, inazunguka ile hela, baada ya wiki moja inakurudia, baada ya siku 7.
Inakurudia. Kwa hiyo ina maana mzunguko wa fedha nao ni mdogo.
Sasa hizo ni takwimu ambazo hazihitaji uende chuo kikuu ukasomea degree ya uchumi. Ile hela inakurudia. Kwa hiyo unapata uhakika kabisa kwamba mzunguko wa hela Arusha hakuna hela mpya inaingia. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Alafu jambo lingine, twende kwenye sekta ya madini. Lakini kabla sijaenda kwenye sekta ya madini, niliongelea mambo tu ya kwenda mbuga za wanyama, lakini na mahoteli yetu. Imefika mahali hoteli zetu za Arusha wanalala popo. Hakuna wageni wanakuja kulala. Si unajua hoteli za Arusha ni za kitalii.
Za kitalii.
Kwa sababu sitegemei kama wewe atakuja baba mkwe wako kutoka Marangu uje umpeleke Impala hoteli au umpeleke nani, umpeleke Ngurdoto hoteli au umpeleke Kibo Palace.
Nikamleta au hoteli kama hii.
Haiwezekani. Ina maana zile hususan zimejengwa kwa ajili ya wageni.
Tunatarajia wageni kutoka nje ndio kwa ajili ya wageni.
Sijui unanielewa? Labda ikitokea bahati ukamlaza pale, labda Mungu amekuunia nazi kidogo, au sio bwana?
Au umeamua kujitoa mhanga. Unasema kwamba leo baba mkwe alale hapa.
Kujitoa mwanga au jihadi kabisa. Kaja acha akalale. Lakini kweli zile zimejengwa hususan Kwa ajili ya watalii wanaokuja.
Yaani kwa ufupi tu Munisi, hoteli kama hizi tunalala ofa.
Kwa hiyo wafanyabiashara wa jimbo la Arusha kwa kweli walipata hasara. Wamepata hasara kupitia miaka 5 ya huyu mwenda wazimu, sijui nimuite hiyo, lakini niseme tu hivyo maana wote wanafahamu kwamba ni mwenda wazimu. Tumepata hasara kubwa. Mahoteli haya popo wanalala, hakuna wageni. Unakuta mtu umejenga hoteli, umekopa hela benki, unategemea urani hoteli ili urudishe mkopo wa benki.
Unashindwa kurudisha mkopo.
Sasa hakuna mzunguko, mgeni aje, utarudishaje mkopo? Mahoteli mengi yamepunguza vijana wetu wafanyakazi. Kama Snowcrest hapa, sijui mliitwa hapo wafanyakazi, sijui walifanya fanyaje, maana mimi sio msemaji wa hapo. Wafanyakazi walipunguzwa pale. Haya, hoteli nyingine sijui sitaki kuitaja, wafanyakazi walipunguzwa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo matajiri wawekezaji walipata hasara kubwa sana. Walipata hasara kubwa mno. Wengine nyumba zao zimeuzwa na mabenki. Kwa sababu umekopa hujarudisha, madalali wananadi nyumba. Wewe unasikia, ukisikia tajiri Arusha kipindi hicho amekufa, ujue ni pressure ya benki hiyo.
Aya, unatupeleka mbali sasa
Wengi wana pressure. Wengi wana pressure za kurudisha mikopo benki. Unaenda benki kupimwa pressure hii ya damu una. Kumbe una pressure ya mikopo.
ya mikopo.
Kwa sababu biashara haizunguki.
Kwa
Kwa hiyo nani wafanyabiashara wa Arusha kwa kweli waliingia kwenye kipindi kigumu, wametaabika, wameteseka, wameumia. Hali imekuwa ndivyo sivyo. Yaani wafanyabiashara wote walikuwa kama wamepigwa ganzi.
tuende kwenye madini.
Kwa sababu huwezi kutoka kwenye hoteli ya kitalii ukabadilisha hoteli yako ikawa restaurant ya kawaida, sijui ni restaurant maana mimi sio mtaalamu, au mgahawa wa kawaida.
Ukaipeleka mgahawa.
Inakuwa ngumu sana.
Ni ngumu sana.
Kwa hiyo hali ilikuwa ngumu kweli. Na sio wafanyabiashara wa hoteli tu, wafanyabiashara wote. Hali ilikuwa, maana kama hamna mzunguko wa biashara wa hela, unategemea biashara umuuzie nani? Na ili ukitaka kudhibitisha, jaribu kuzunguka kwa wafanyabiashara. Nenda kwa Benson pale, nenda Olotu pale kwenye hardware, nenda Manu hardware, nenda kwa wakina Mzee Mrema wa mahoteli hawa. Lingine mikutano hoteli ama Arusha. Si unajua mikutano ya serikali mikubwa ilikuwa inafanyika hapa? Na hapa Arusha kulikuwa Geneva of Africa. Mikutano yote ya kimataifa ilikuwa inafanyika hapa. Zile kesi zote za Burundi na Rwanda zote zilikuwa zinasuluhishwa ICC hapo, na mahakama ilikuwa pale. Sijui unaelewa? Kwa hiyo ile mikutano nayo ilikuwa inaleta ajira. Kwa sababu ikija mkutano una watu labda 1000. Mfano ile iliyokuja ya semina elekezi ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya.
Ya Ngurudoto.
Ni watu wangapi walikuwa wanapata ajira? Driver taxi anapiga hela. Watu nao wanapiga hela. Baa zote hizi hata hizi ndogo ndogo zilikuwa zinapiga hela. Sijui unanielewa? Walikuwa wanatengeneza ajira sokoni kwa sababu wageni wakiwa wengi mahoteli wataenda kununua mboga, wataenda kununua nyanya, wataenda kununua viazi, wataenda kununua vitunguu, wataenda kununua nyama buchani. Kwa hiyo kukawa na mzunguko mkubwa, ile mikutano yote ilihamishwa Arusha. Yote ilihamishwa. Sijui unanielewa? Twende kwenye sekta ya madini.
Madini.
Kwenye sekta ya madini mimi ni mdau kwenye sekta ya madini. Kwa hiyo hilo jambo nao lilinisukuma sana kuingia kwenye ulingo wa kuomba nafasi ya ubunge ndani ya jimbo la Arusha ili niweze kwenda nipate mahali pa kwenda kuwasemea wenzangu. Na ukumbuke kati ya sekta ambayo ilikuwa inaleta mzunguko tena mkubwa wa fedha Arusha hapa ni sekta ya madini. Kwa nini ninasema hivyo? Vijana wote wakipata madini Mererani kule wanakuja Arusha, wanakuja kuwekeza Arusha. Sijui unanielewa?
Kabisa.
Wanawekeza Arusha mahoteli. Kwa sasa hivi ninafikiri asilimia tuseme 65 ya mahoteli makubwa hapa Arusha
Pesa yake imetoka kwenye madini.
wamiliki ni wadau wa madini, wamiliki wa hizo hoteli, sio fedha zimetoka, wamiliki wa hizo hoteli wametokana na madini ya Tanzanite. Cheki Mount Meru hapo, huo mzigo unauona hapo, jeuri ya Tanzanite hiyo, sitaki kutaja zingine.
Unauona?
Sawa? Haya, vifusi vya magorofa hapa mjini. Zamani tulikuwa tunaona Jandu, Tulikuwa tunaona nani wao, sijui kina nani hao wenzetu wa kigeni hao
Wenye asili ya Kiasia ndio walikuwa wakimiliki pekee.
ya Kiasia ndio walikuwa wanamiliki magorofa na National Housing hapa, sijui unanielewa.
Mm.
Lakini leo ukipita unakuta hili la nani, la mtu wa madini, hili la nani, la mtu wa madini, la nani, la mtu wa madini, tena mzawa, tena mzawa, na sitaki kumtaja mtu. Na unakuta ni mtu kabisa ambaye ametokea katika familia maskini, hata jina lake hajui kuandika, lakini ameweza kuajiri mainjinia wenye degree, ameweza kuajiri wahasibu wenye degree. Yeye hajui hata kuandika jina lake, lakini anamiliki gorofa, nyumba ya gorofa 10 na anaendesha hoteli, ameajiri mameneja pale wana degree za hotel management, ile sekta ya madini pale. Sasa na mimi kwa mawazo yangu nikafikiri hao wabunge waliotokana na kanda ya kaskazini hii, na sio kwa Arusha tu, hata Moshi, Tanga, wapi, hata ukipita tu kwenda Kia hivi utakuta nyumba nzuri.
Mhm. Mhm.
Ukiuliza tu ya nani, unaambiwa mtu wa madini. Nenda hata Singida pale ukakuta mjengo mzuri mzuri kabisa wa gharama, uliza ya nani, unaambiwa mtu wa madini huyo. Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo sekta ya madini hii ni sekta nyeti sana. Nikategemea wabunge wangeenda kule bungeni, wangeenda kuitetea sana sekta ya madini, hususan wachimbaji wadogo. Maana mchimbaji mkubwa huwezi kumlinganisha na mchimbaji mdogo. Maana kwa mfano takwimu, ukifuatilia takwimu za pale Tanzanite 1,
Mhm.
unakuta ule mchimbaji mkubwa anavyochimba madini, anachimba kwa exemption, ana msamaha wa mafuta, ana msamaha wa magari. Unanielewa ndugu yangu eh? Msamaha wa mafuta, msamaha wa magari, na hata nani kwa baadhi ya kodi za ulipuaji ana msamaha wa kodi.
Mm.
Lakini mchimbaji mdogo analipa kodi 100%. Akinunua gari milioni 80 analipia kodi jinsi ilivyo.
Analipia kodi
Ndio maana siku moja mimi nilibishana na watu wanasema wachimbaji wadogo walipagi kodi. Nikamwambia wewe acha uenda wazimu. Acha, huo ni uenda wazimu. Nikamwambia kama ukitaka kudhibitisha watu wanalipa kodi, wanalipa kodi, twende pale Tanzanite 1 getini. Alafu mwambie mzungu toa magari yako yote hapa nje 100. Alafu leta na 100 wachimbaji wadogo, panga pale nje. Au tuulize ya mwekezaji huyu yamelipa kodi kiasi gani? Majibu ni kwamba yana msamaha wa kodi. Nyie mmelipa kiasi gani? Unashangaa mabilioni ya hela 100% wamelipa.
100%. Ah.
Sasa unasema mchimbaji halipi kodi, una akili timamu?
Sasa bwana Munisi, nilikuwa nataka kuweka vizuri kwamba kwa hayo uliyoeleza ni mambo ambayo ulikuwa unataka kuyapigania ndani ya bunge.
Nataka nimalizie hapo. Ndio
Sasa na kwa muda wetu unavyokwenda, tunataka kufahamu kwamba ni mengi unakwenda kuyazungumza. Sasa hukupata ile nafasi, unadhani kuna style ama kuna njia gani ambayo unaweza ukaitumia angalau yakapata ufumbuzi haya?
nilikuwa ninaenda hapo, nilikuwa nataka nimalizie kwanza hapa.
Naam. Ehe.
Hapa kwenye masuala kwamba wachimbaji wadogo walipi kodi.
Eh. Eh.
Nimeenda hapo kwa swala magari. Kwa hiyo ninazungumzia masuala kwani gorofa kama hii mtu anaweza kujenga bila kununua chokaa, bila kununua mabati, bila kununua simenti, bila kununua rangi, na ameajiri engineer, ameajiri conductor, wote wanalipa kodi yao.
Mm. Mm.
Hiyo nimeshafafanua. Hilo lingine uliuliza,
Kwamba sasa haya yalikuwa ndio yalisababisha ukataka kugombea ubunge ili uweze kuyafanyia kazi. Sasa tunasema kwamba unadhani kuna ambayo unaweza kuyatekeleza ukiwa nje ya uongozi?
kuna baadhi ambayo nitaweza kuyatekeleza nikiwa nje ya uongozi, kwa sababu naamini kwamba kwa sababu kwenye chama chetu cha wachimbaji wadogo na wafanyabiashara wa madini huwa mara nyingi tunashiriki kwenye vikao na kamishna na waziri wa madini.
Ehe. Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo pia ninaweza kutumia fursa hiyo kuwashauri vizuri kwamba kuna jambo hili, na kwa mfano swala la ajira, walizuia kupeleka madini ambayo hajakatwa nje ya nchi.
Mhm.
Sawa, nikasema hilo ni swala jema, ni swala jema kwa sababu tutafungua viwanda Arusha, madini yatakatwa hapa Arusha, na vijana wetu wanaomaliza shule wataenda chuoni pale tekniko, watasomea kukata madini, tutawaajiri kwenye kampuni zetu.
Vya kukata madini. Mhm.
Sijui unanielewa? Wataajiriwa kwenye kampuni zetu, watapata ajira kupitia ukataji wa madini. Sawa sawa. Lakini pia nikasema hiyo sheria kweli ni nzuri na ina nia njema kuleta ajira kwa vijana. Lakini sasa Kinachonisikitisha mimi binafsi, kinachonisikitisha maana hii sekta ya madini mi ni mdau, kwa hiyo najua vizuri, na ingetakiwa ipate mtu mbunge au waziri anayejua vizuri kwa undani. Sasa madini ya bilioni 2 unaweza kuweka kwenye mfuko wa shati bilioni 2.
Madini ya bilioni 2 yanaendea kwenye mfuko wa shati.
Ndio maana ya maneno unasikia sijui madini yana jina nani kule Kenya. Kenya imepata zawadi kwa ajili ya madini ya Tanzanite. Ni kwa ajili ya sheria kama hizi. Zimetungwa kwa nia njema, lakini zinatakiwa zitengenezewe miundombinu. Miundombinu gani? Kwanza wangekaa kabla hawajazuia kusafirisha yale madini, kwa sababu kuna wafanyabiashara wengine sio waaminifu, sio waaminifu. Hata watumishi wengine wa serikali wanaweza kushirikiana na wafanyabiashara ambao sio waaminifu wakatorosha yale madini, kwa sababu mipaka yetu kama unavyojua,
Unavuka kabisa.
hii, kuna watu wanavuka kwa punda, wengine baskeli kupita Sirari kule, wengine wanaweza kupitia Namanga, wengine wakapitia huku nani Holili.
Holili
Maana ni kitu unaweka, sio kitu unaweka kichwani kikaonekana, unaweza mfukoni tu hapa ukapita madini ya bilioni 2. Sasa unapofika Kenya, bwana, nina madini hapa nataka kuexport, wanapokea wanakuambia lipa kodi, wanagonga muhuri, yanaenda nje yakiwa rafu.
yanaonekana ametoka Kenya.
Yeye anaonekana ametoka Kenya na anakuwa na vibali vyote, wakati mimi mfanyabiashara ambaye ni mwadilifu kabisa na mzalendo, ambaye sitaweza kutorosha madini, nikienda nje kule Jaipur, nikienda kule Bangkok kutafuta oda kama hiyo, mi sipati. Wananiambia we, kama sheria nchi yako inasema kuexport ni nani, kuexport ni nani, ni kuvunja sheria za nchi. Mbona juzi nimepokea kilo 2 kutoka kwa fulani, wewe unashindwaje kuleta? Kwa hiyo ningesema serikali hilo wazo ni zuri, lakini ingefanya mpango mkakati kwanza kutengeneza sheria za kimataifa kuhakikisha kwamba madini tena hata kupitia balozi zetu, maana zina maofisa kule, kwamba madini ya Tanzanite yakikutwa popote pale duniani wawe na mamlaka ya kuyakamata. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo
Yaani wawe na mamlaka ya kukamatia popote pale.
haya ndio utapenyeza kwenye vile vikao vyenu sasa.
Ehe. Yaani kwa mfano afisa yoyote wa nani wa ubalozi au wanaohusika kama watatengeneza sheria ya kimataifa, wakikuta madini rafu dukani au kwenye kiwanda chochote anakatwa, awe na mamlaka ya kimataifa ya kukamata yale madini yarudishwe hapa nchini, yule mtu achukuliwe hatua za kisheria. Lakini ukisema tu Tanzania tupeleki rafu kama jirani zao Kenya wanapeleka rafu, tutapigwa tu. Ukisema Tanzania tupeleki Uganda, South Africa, sijui Zambia kule, ukipeleka Tanzanite rafu wana export inaenda nje. Si tunabaki tunalalamika madini yetu wanaibiwa, wenzetu wanapata nani. Sasa mawaziri wetu sitaki kuwalaumu wala wale wengine, lakini nasema inahitaji uelewa wa hali ya juu, au vitu kama hivi vikitaka kufanyika, basi washirikishwe wadau ili waisaidie serikali yao vizuri. Sijui unanielewa ndugu yangu.
Nimekuelewa vizuri sana.
Tanzanite ni madini pekee yanapatikana Tanzania duniani. Kwa hiyo Tanzanite ikidhibitiwa vizuri, ikawekewa utaratibu mzuri, tuna uwezo mkubwa sana kupitia zao la Tanzanite kuhakikisha shule zote Tanzania hakuna mwanafunzi anakaa chini.
Tanzania peke yake.
Tanzanite peke yake kuna uwezo mkubwa sana wa kuhakikisha hata wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba wasome bure na walimu walipe mishahara yao bila kuilalamikia serikali. Tanzanite maana inapatikana pekee duniani, na wakifanya hivyo tunaweza control hata bei ya Tanzanite, tukaicontrol kitaifa na kimataifa. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Pekee duniani. Kwa hiyo kudhibiti ni rahisi. Sasa cheji kama South Africa wanachimba nani? Wanachimba almasi. Lakini Tanzania pia tuna almasi, Namibia kuna almasi na sehemu zingine, lakini South Africa wameweza kudhibiti almasi yao na inatoka na sehemu zingine duniani. Kwa nini si Tanzania tushindwe kudhibiti Tanzanite inayotoka Tanzania peke yake hapo Mererani? Kwa nini tushindwe? Kwa hiyo ina maana serikali ina nia njema, lakini wamekosekana watu wenye uelewa wa hiyo madini.
Serikali ya Tanzania ina nia njema, lakini imekosa watu wa kusimamia vizuri sekta husika ili kuweza kupata manufaa kiuchumi na kimaendeleo. Hii ni kauli ya Thomas Munisi ambaye yeye ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mwanasiasa, lakini pia ni mwekezaji katika ujasiriamali Biashara katika sekta ya madini. Kwa uchache leo tumepata mengi sana akitufafanulia ni kwa jinsi gani alikuwa na lengo zuri tu la kuwasaidia wakazi wa Arusha, lakini pia ameweza kuifafanua vizuri kuhusiana na sera hiyo. Bila shaka Bwana Munisi, tutakutafuta tena. Tunaamini kwamba kuna mengi ambayo tutaka kuzungumza nawe, lakini muda wetu wa leo haukutosha. Mimi nikushukuru sana kushirikiana katika kipindi cha siku hii ya leo.
Nashukuru sana. Asante sana. Mungu akubariki.
Nakushukuru. Baada ya muda mfupi nitarudi kukuambia kwa heri, lakini tupate mapumziko mafupi. Hatua kwa hatua, kipindi cha leo kilikuwa kina mambo mengi sana ya kujadili, lakini kama mtazamaji ulikuwa ukifuatilia, unaona kwamba muda wetu umekuwa ni mdogo mno. Ahadi yangu kwako ni kwamba tutamtafuta tena Bwana Munisi ili aweze kuzungumza mambo mengi sana katika sekta ya utalii pamoja na madini ambayo ndiyo chanzo kikubwa cha ajira na kipato kwa kanda yetu ya kaskazini, hususan mkoa wa Arusha. Nahitimisha hatua kwa hatua kwa hapa, lakini matarajio yangu kipindi kijacho kitakuwa kina mambo mengi zaidi yatakayojadili kuhusiana na masuala ya kijamii, kiuchumi na hata kisiasa. Jina langu naitwa Hamza Kalemera, kwa niaba ya crew nzima ya MCTV, kwaheri.
Yeah. Mm-hmm. Uh-huh. Hey. Hey, okay. Real talk, true shit. Hey. All the fucking bad bitches. I don't want no mediocre. Don't want no mediocre. I don't want no mediocre. No. Bad bitches only. Ain't no mediocre. No, don't want no mediocre. I won't hit no mediocre. Yeah.